Kadhalika. Hizi dawa hizi akitumia ni mujarabu kabisa kabisa. Kuna maradhi siku hizi yana trendi na yanasumbua na yanatunyima utamu wa maisha, na kila mtu mzima mara nyingi anayo maradhi ya diabetes, amradhu sukarun, maradhi ya kisukari. Ni maradhi mabaya, ni maradhi ambayo kongosho imedhoofu, imekufa, haiwezi ku resistance chochote katika chakula. Kuna dawa inaitwa Shajaratan Yaqatin na dozi yake ni chupa 3. Chini yake kuna dawa ya poda inaitwa Mradhu Sukar, karoti poli iliyochanganywa na baadhi ya vitu muhimu sana. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini baada ya hapo kuna dawa muhimu sana, nayo ni matatizo ya presha, moyo wenye tundu, moyo mkubwa, moyo uliozungukwa na mafuta. Kuna dawa inaitwa Qalbun Marid na kuna Majmua Alqulub na Fuadaka. Hizi zote kwa mtu mwenye matatizo yoyote ya moyo, iwe presha iwe nini, tumpatie dawa hizi, atakaa sawa insha Allah. Lakini pia kuna kesi ya kiume, kuna kesi ya kiume maradhi ya majini, maradhi ya mashetani, maradhi ya uchawi, maradhi ya hasadi, maradhi ya giza. Haya kwa sababu yana matatizo na yanasababisha maradhi yote niliyoyataja. Dawa zake ni pisi 10. Ukipata hiyo dozi inshallah, hata kama hujapata visomo utakaa sawa. Dawa zake, kuna dawa mpya inaitwa Riha Tayyiba, dawa mpya, fusho zuri lenye kunukia, kiboko ya jini mahaba. Lakini kuna dawa nyingine inaitwa Kaini Misar. Kaini Misar ni jini la Kiyahudi ambalo liliuliwa na jini mmoja anaitwa Samhaj kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sasa hii Kaini Misar ina ile miti mikali, ina mti mkuu, ina muavi, sawa, ina mbaazi, ina miti mikali kwa ajili ya kupambana na kuweka kinga zaidi. Lakini kuna Wikayatul Jinni, kuna Mukhallatun, kuna Barkal Had. Barkal Had ni moja kati ya dawa za Kiarabu lakini imechanganywa sana. Lakini kuna Ibtalu Sihir, kuna Dhihabu Rijsa Shaitani, kuna sihiri ya Ashqiyu Bukhur, sihiri ya Ashqiyu Poda, kuna sihiri ya Ashqiyu Masaji. Kwa hiyo kuna mafuta makali hapo, kuna dawa za kuoga, kuna za kupaka, kuna za kujifikisha, kuna za kunywa. Hii midawa yote hii ukitumia unapandisha, utakuwa upandishi tena. Unalia ovyo, utakuwa ulii tena. Una mandoto mabaya na ukiziweka tu nyumbani mwanga aji tena hapo. Sawa eh? Lakini pia maradhi ya fibroids, uvimbe kwa kina mama ndani ya mfuko wa kizazi, nje ya mfuko wa kizazi, unaosababisha kensa ya kizazi. Dawa zake ni tatu. Kuna atikun, kuna mwili ya sahal, lakini kuna mamluatun. Hizi dawa hizi tatu hizi, yule mama ambaye ana uvimbe tumsaidie, anaweza akapona kwa asilimia kubwa bila operation, bila amalia, na wengi wamesaidika. Lakini kuna dawa muhimu kweli, muhimu hizo ni dawa za kidney, iwe ni kidney stone, yani figo, ini, sawa eh? Au bandama. Hizi kesi kubwa sana hizi, na hivi sasa zimeenea. Hata kama unafanya dialysis kwa wiki mara tatu, inshallah itakoma. Maanake kila ukifanya mara moja karibia 180,000 kwa wiki mara tatu. Kwa wiki mara tatu. Ukiomba msamaha ndo unaambiwa laki. Wengine wanakufa tu kwa umaskini kwa sababu hiyo hela hamna. Wewe kila wiki 180,000 na kati mwezi mzima uishiki. Hatari kweli kweli. Sasa mitishamba haijatusahau. Kuna kamafuta japo nawauza na wauzi makameramani, lakini ngoja nipite. Kuna kamafuta ka hatari aka nimekaboresha, si mwingi wa ufundi. Huwezi ukatibu figo Sheikh mpaka utoe sumu. Dawa ya kutoa sumu ni hivi sasa ni mchanganyiko wa mafuta 6 makali mno, lakini nakutajia matatu na hekima zangu. Mafuta ya kwanza Kusti oil, mafuta ya pili Union oil, mafuta ya tatu Black Seed oil. Mafuta ya habasoda na kusti na Union. Hivyo vitu vikikutana, hata iwe ni sumu ya nyoka, wewe unaitibu figo imejaa sumu, haiwezi tena kuchuja, imeshaminywa na miarobaini na midawa michungu na mikemiko mingi, ishakwisha hiyo.
Hiyo bila kuisafisha hiyo ndo unakuta dawa za figo zinadunda zote. Kwanza isafishwe. Haya mafuta hatari sana, yani hatari kweli kweli. Na unashangaa unaweza ukayatumia mafuta matatu haya, mafuta sita haya, mambo yako yakawa super sana. Kwa hiyo mafuta haya ya Azait Mujarrab tukishachanganya, tunachukua na mmea kama anana au mshwiza. Mshwiza vinachanganywa vitu hivyo, hatari sana. Hii ni kwa ajili ya kuitibu yani figo kwa one time. Ile figo inawekwa sawa, inaua wadudu wote. Alafu maumivu na kujaa tumbo na kutafuta njia za mkojo utoke, inachanganywa na dawa yenye majani 8 au mizizi 8, akiwemo mremela, ikiwemo afukado, ikiwemo mwegea, ikiwemo alkasusi, ikiwemo. Hatari. Kesi yoyote ya tumboni hivi hapa. Wagonjwa wa figo mko wapi? Njoeni. Hizo gharama zake itakayokusaidia haifikii hata robo ya gharama ulioenda maskini kufanya dialysis, na wewe una uwezo. Kwa hiyo dialysis nenda, alafu njoo utumie hizi dawa. Sawa eh? Kwa sababu joto kama hili mtu wa figo haruhusi kunywa maji, ukinywa ndio unachangulia kaburi hivyo. Na kunywa virobo tu. Kwa hiyo dawa za kiasili hizi tunazo. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama amekizungumzia sana kitu kinachoitwa haba soda. Kitunguu kimetajwa sana. Kitunguu kinatibu maradhi 40 kama hujui. Mafuta ya kusti habari yake nzito. Tunaishiishi tunauona mkusti sehemu hujui kwamba ile ni dhahabu. Unaokoa uhai wa mtu kwenda kaburini sasa hivi. Ndio maana nikachora tumbo kubwa. Basi mtu huwa nikimpaga dawa hii naambia wewe una tumbo kubwa. Haya, nakubashiria tumbo hilo lishako. Sasa ukijua ni hatari. Yaani katika hizi tatu nikikupa moja tu wewe mzima. Biidhnillah. Iwe tu ahadi ya Mungu ishafika. Lakini kama haijafika utakufa kwa mengine, sio ule ugonjwa. Hatuigizi katika maradhi. Mtu mmoja asema, Osman Maiko bwana, kila siku ana dawa mpya. Si mtu mtafiti, wewe si umekaa tu ushughulishi bongo lako. Sisi kila siku tunaenda mbio, tuna search Google, tunaangalia vitabu, tunafuata wazee. Sisi wenyewe tumetokea kwenye miti huko Tanga kuna miti, unaona mchezo. Mimi mpaka nakuwa najitambua miti ya asili tu. Sijui Tanga kuna ugonjwa utaumwa afu usijue dawa yake. Wewe Tanga kuna dawa mpaka ukiumwa na tumbwa zinaitwa tonsils. Tonsils za wewe zinaleta homa. Sisi tuliumwa na zile tonsils, mtu unavimba uso wote. Dawa yake mpaka unaenda kulia chooni. Ushawahi kuona dawa hiyo? Unaenda kulia chooni au unakulia kwenye goti. Namna hii. Anapiga vitu. Kuna dawa mpaka ya kwikwi. Unaenda kwa famasia unachomwa sindano za Cristapeni au chloroquine. Mguu utaka kupooza maumivu yale. Tunatibu. Unatibu na chupa, ile chupa tu ukiipitisha hivi ndio ushakuwa mzima. Una vidonda vya koo, vidonda vya pua. Unachukua chupa tu ile unapuliza. Si ndio hivyo mzee? Ukifanya hivi ukipuliza kwa ile chupa we mzima. Kuna dawa ya mkojo, kikojozi. Japokuwa hii anana hii pia inamtibu mtu mwenye kukojoa kitandani. Enzi hizo unaambiwa kakojolesi afu. Wewe sio kikojozi tena, au kakojoe juu ya mti. Unapanda juu ya mti, mambo yameisha. Mambo yameisha. Hizi tonsils zimejaa, ambia kale jalalani. Nachukua chakula chako na kajalalani, ukila kesho zimekauka. Nenda toi, unaenda zishakauka. Kuna ugonjwa unaitwa huho, macho yamevimba. Macho yamevimba hatari. Umande tu wa asubuhi shehe wangu. Ule umande wa asubuhi chap, we mzima. Huku Bongo una dawa hizo. Mwezi mzima huendi hospitalini, unavaa miwani nyeusi kama jambazi. Nini? Ah, Sheikh mambo safi miwani, abna macho, macho, sheikh, macho. Uangalie mwanga. Mtu kakufanyia hasadi tu mbe, bwana kamuohoe huyo. Unamshika, bwana wewe nawe uambiwi. Ndio kishapona huyo. Ndio kishapona. Na sio dawa za imani, sijui kiungulia hii. Ah, dawa zake nyingi sana ilikuwa. Dawa nyingi tu.
Na hivyo hivyo opposite yake, kuna baadhi ya mambo unapata maradhi hapo hapo. Mtu anatoka ile sijui ndo wanaita nini ile damu puani, ile damu acho, yani guo lile nguo kongwe anachomewa, wanaita kumbi, manzara ile, ule moshi akishajifukiza mzima. Kule kwetu kuna muogo unaitwa tandika, yani sio tandika hapo, muogo huo na ukila unajitandika kweli unakufa. Kuna unaitwa ponjoo, hatari, sijui mbaika, sijui nini, yani ukila we safari, lakini dawa yake nguo chafu tu, una ile mzima. Sawa. Unajua meno yale yalopandana, kuna watu wana meno yamepandana hata hapendezi. Ilikuwa mwiko tu ule she, unachoma jikoni afu unajoshia lenye wewe unaenda wapi, linarudi. Swala ala nabii. Wewe unaona mchezo. Linarudi lile. Wewe leo hii umekuwa kama ngiri moja limebeba hapa, hata ukicheka na maka unaona noma. Umeona sawa sawa? Lile litakiwa linanyoshewa wewe huko huko ulikotoka mzima. Si tulifundishwa mpaka dawa za kumkamata mchawi. Dawa za kumkamata mchawi hivi hivi. Anakamatwa. Siku moja usiku hapa ilionekana mauzauza, nikasema kama vipi tumkamateni? Kama mmemwona mtu kapita anakamatwa. Na ukisikia huku sijui mchawi kakamatwa kadondoka huku da, ndio hizo hizo dawa. Na nikiamua sasa hivi nasema, yani mkisema su nasema, utaona mpaka kesho kimewaka. Wanakamatwa kiulaini. Kiulaini. Sasa wewe unasema kila siku ana dawa mpya, unakijua kichwa changu mimi? Kichwa cha jini hichi. Tulikuwa tunasafiri na rafiki yangu Sheikh Sabasi Bil Kubra, tunaenda zetu Zanzibari. Wakati tuko pale Julius Kambarage Nyerere, sijui kagusa nini bwana, sijui kagusa nini. Alipofika pale akasema katika dawa zake anapenda kutoa mifumo ya magari. Nikamwambia hapa umeuliza muogo kibada. Alimpa falsafa za magari mpaka kashangaa. Kila tunachogusa nampa falsafa. Tulivyoingia ndani ya ndege, nikamwambia ngoja kwanza nikuhadisie sasa ndege ni nini. Nikaichambua ndege mpaka kupaa, mpaka urubani, mpaka hivi. Akasema we vipi? Nikamwambia nipe chengine. Nipe chengine nikusimulie. Sawa eh? Sisi tulikuwa tunajua kwamba inna ma'arakata al-yawma ma'arakata al-ilmi. Vita vya kileo ni kusoma. Kwa hiyo kila tulichokuwa tunakiona kinafaa kusoma, si tunasoma. Kwa hiyo hata hii mizizi hatujadandia gari kwa mbele, tunaijua kweli kweli, wewe ndio usojua. Lakini familia zetu alhamdulillah tunaziponyesha, sisi wenyewe tunapona. Kama SHEIKH OTHMAN MICHAEL, SHEIKH OTHMAN MICHAEL ana mke zaidi ya mmoja, wala hakuambiwa ngapi. Sawa eh? Na ni yeye Allah sheria zake. Lakini ingekuwa inaruhusiwa kuoa wake 10, mimi mmoja hapo. Kwa hii mizizi hii natisha. Hapana kijana kama mimi kuwa mzee, ili iweje? Hakuna hiyo habari hiyo. Tumeelewa vizuri eh? Hakuna hiyo habari. Au kwa hapa nilipo, sijui tatizo la moyo, sijui tatizo la nini, yapo maradhi. Yako maradhi. Kwa hiyo tukitumia sababu hizi tunakaa. Yaani ukipiga hapa, yani ukipiga hapa sindano kupima, umu ukuti UTI, ukuti sijui kitu gani, ukuti nini wala nini. Kwa sababu unakula fresh muda wote. Si ndio ulipo kilingeni? Hapo ulipo wewe unapinga tu kila siku ana dawa mpya, unatembea na UTI zako zimekujaa. Zimekujaa. Kwa hiyo tiba, hebu tuachieni hii sehemu. Sio kila kitu tu una radi, mambo mengine si bahari zako hizo. Hebu tulia kidogo. Kenge we. Haya, tunakuja tena. Kwa hiyo hapa ni akbadun, mambo ya figo haya. Mambo ya figo. We piga kelele, wenzio tunaishi mjini hivyo. Tunaishi mjini kwa halali. We si unakula hela za msikiti, hela za Waislamu, hujishughulishi.
Kimwona mwingine anajishughulisha kelele nyingi, una mpango, una mpango shehe wangu. Haya tumesema hapa uvimbe, shatuharibia muda wetu, sawa eh? Hapa tumesema figo. Hapa bwana kuna dawa amazing, kikojozi kitandani, awe mtoto mdogo awe mtoto mkubwa. Lakini wasila fahami, matatizo ya kusahau pamoja na kumbukumbu na akili zilizostopika. Mtu anahifadhi juzu mbili mwisho haziingii. Matatizo hayo ya ufahamu, dawa yake ipo. Baada ya kusema hayo, dawa za kumalizia malizia hapa, kuna dawa muhimu sana, na dawa hii inaitwa Majmua al-Amradh. Hii kwa ajili ya wale ndugu zetu wale walioathirika na maradhi ya kifafa, kuongeza siku za kuishi, kusafisha damu kwa haraka, kupandisha CD4. Mna majani mawili tu humu, amazing sana, muhimu sana, yatumike. Lakini pia hapo hapo watoto ambao hawana afya vizuri, wamekosa lishe, wanatumia afya tilabidani, hata mtu ambaye hana nguvu. Lakini pia asiokuwa na nguvu, tunarudia tena miyahil haya, maji mazuri haya. Haya maji haya miyahil haya, habari zake mzito. Hata hapa ninavyozungumza nitamani kunywa. Yaani haya ukinywa unakuwa una strong tu mwili. Yanabusti kila kitu, mpaka macho yanakuwa mapya, mpaka mambo mengine yanakuwa mapya. Maji ya uhai. Haya tumeyaita maji ya uhai, tumeyashabihisha na maji Dhulqarnain na Sayyidina Khadhiri walioyatafuta maji ya uhai. Yaani kuna dawa hatukuziita hivi hivi tu kuropokwa, kama hii shajaratan yaqatini. Shajaratan yaqatin tumefanya tu istimbata, lakini shajaratan yaqatini umetajwa katika Safat, ni tunda ambalo tunda lake likiwa changa unakula, likiwa limekomaa unakula. Na tunda hilo Nabii Allahi Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam alivyotemwa na yule chewa, alioteshewa mti huo. Alikuwa yani kama mtoto anayezaliwa mgonjwa, hata mdudu akigusa ile ngozi yake itapasuka. Akaoteshewa mti ambao hauna harufu mbaya, lakini harufu yake nzi hawausogelei wala wadudu, kumpa hifadhi. Lakini ile dede dede kusimama kupata nguvu, akawa anakula yale matunda yake, akapata uhai. Kwa hiyo tukasema mtu wa sukari tumpe shajaratan yaqatini. Kwa hiyo haya majina tumeita, lakini tuna sababu zake nyingi kweli kweli, kwamba hiyo dawa ni konki. Alafu kuna sharfu makani, sawa eh? Kuna utukufu wa sehemu, kuna utukufu wa hivi, kuna utukufu wa zama, kuna hivi. Kwa hiyo pia hii jina usishangae kuitwa jina la Qur'ani ikafanya jambo. Hapa tumeona taraqiya, hapa taraqiya siko kule. Qalla idha balagati taraqi wa qila marraq, ipo kule taraqiya ile kule. Sio kwamba imeitwa itwa tu ukajua imeitwa itwa tu, iko maana yake nyingi sana ndani. Kwa hiyo dawa ya mwisho iko hapo, inaitwa Ighmaiyu ya kifafa, nyingine inaitwa Ad-Dukhani kwa ajili ya nguvu, nyingine inaitwa Maslakul Hayati. Hizi kwa ufupi tumezionyesha, lakini ziko zaidi ya hizi. Namba zetu za simu ziko hapo zinapita, chukueni namba zetu alafu tuwasiliane. Lakini hii ni senta ya huduma za dawa mbalimbali. Baada ya hapo tuseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.